Alilazimishwa kuolewa na maskini kwa sababu ana mapengo. Hivi ndivyo ilivyotokea kwa Ashura, binti mwenye miaka 21. Binti huyu ana baba na mama. Baba yake anaitwa Mzee Bakari, mama yake anaitwa Aisha. Wazazi wake walimlea binti huyu kana kwamba ni binti hana faida kwao. Nini kilitokea kwa Aisha? Karibu katika simulizi hii uweze kujua mkasa mzima. Katika kijiji cha Kwamakocho kulikuwa na mzee mmoja alijulikana maarufu kama Mzee Bakari. Mzee huyu alikuwa kwenye kijiji ana kibiashara chake cha duka, duka ambalo ndani kulikuwa na kibatari. Lakini mzee huyu kidogo alionekana ndio mzee mwenye uwezo. Alikuwa na watoto wanne, wote alizaa majike, hakuweza kabisa kubahatika kuzaa dume. Lakini Ashura alikuwa ndo binti wa mwisho, hivyo wenzie walikuwa wakubwa. Katika makuzi yao wengi walimdharau Ashura. Ashura alikuwa na mapengo. Mapengo haya si kwamba meno yaliharibika wala si kwamba alipata ajali. Imetokea ni kama miujiza tu. Katika utoto wake ikatokea maajabu. Kila meno ya kiota yalikuwa na achana achana, jino moja katikati linagoma na linatoka lingine pembeni. Hivyo tangu utoto wake miaka 6 akawa ni binti mwenye mapengo. Mtaa mzima Aisha hawakumjua. Hata wewe kama ulijua kwa jina la Aisha hukuweza kumpata. Aliitwa binti Mapengo. Jina hili ndo jina lilikuwa maarufu la Ashura. Cha ajabu, hata baba yake, mama yake, ndugu zake wote walimwambia ni binti Mapengo. Ashura alikuwa akipiga stori na wanaume, watu wanasema nani atamtaka yule? Mwanamke akipiga busu anatoa mate. Mwanamke akipiga busu anaweza hata kukutokea udenda. Hivyo hafai kuwa na mtu. Lakini si maneno ya wanawake tu, wanaume wengi pia walimdharau. Wengi waliona kwamba hana hadhi ya kuwa nao kwa sababu hana meno, hivyo hawezi kuwa na binti Mapengo. Unajua, kijiji kizima kilimdharau, kilimuona kwamba ni mtu asiyefaa. Hivyo hata mwanaume yeyote aliyetaka kuwa karibu naye alijistukia na kuona kwamba atashusha thamani yake, yaani yeye aonekane demu wake ana mapengo, haiwezekani. Basi hivyo ndivyo ilikuwa maisha ya Ashura. Shuleni walichekwa. Hata alivyokuwa anapita watoto walipanga mstari huku akiimba nyimbo, mapengo, mapengo, mapengo. Ashura hiki kitendo kilimuumiza, kilimnyong'onyesha. Baadaye akakizoea, akaona hawezi tena kukibadilisha, kwa sababu hata wale watu ambao alikuwa katika upande wake wa kulia wote nao walimdharau na kumuita mapengo, mapengo. Ukuaji wake ulikuwa kwa hivyo, hakuweza kufaulu darasa la 7, na wazazi wake wakamwambia ni bora akae nyumbani kwa sababu hawezi kusoma. Hata akisoma ni nani atamwajiri? Ofisi nyingi wanapenda kuajiri wasichana warembo, wasichana wazuri, wasichana ambao wana muonekano. Huyu hana hivyo vyote, huyu ana mapengo, atamaliza pesa zetu za bure. Mwache akae nyumbani aweze kulima au afanye biashara ndogo ndogo, hata za kupika maandazi. Basi wakamweka nyumbani. Mwanzo walimfanya kama ndio mfanyakazi wa nyumbani. Dada zake walikuwa wakienda shule, yeye kazi yake ni kuchota maji katika umbali mrefu. Lakini vile vile yeye ndo mpasua kuni, yeye ndo mkulima. Hata alipokuwa amechoka, babake alimtolea kauli ya ukali. Ni kama yatima anaishi kwenye nyumba ya sio wacha Mungu, au ni kama mtoto aliyekosa wazazi. Hivyo ndivyo ambavyo Aisha amekulia. Lakini mateso haya hayakuwa na mwisho, yaliendelea mpaka alipofika umri wa miaka 21. Ndipo kwenye kijiji hiki akatokea kijana mmoja. Kijana huyu alijitambulisha kwa jina la Almasi. Alikuwa ametoka katika mkoa wa makao makuu ya nchi, yani Tanzania, yani mkoa wa Dodoma. Hivyo Almasi alipofika kijiji hiki alikuwa amekwenda kutafuta vibarua vya mashambani. Hivi ndivyo vinavyofanywa na watu wa vijijini. Yaani ukifika msimu karibia wa mpando wa mavuno au mpando wa mazao, huwa wanakwenda huku na kule kutafuta kazi za mashambani. Basi Almasi akaenda mpaka kwa Mzee Bakari. Mzee Bakari akamwambia, nilikuwa nahitaji mtu wa kunilimia, lakini nina shamba kubwa kidogo, peke yako unaweza? Akasema, mimi peke yangu naweza. Kwani ni ekari ngapi? Akasema, nataka unilimie ekari 10. Ni kiasi gani unachajisha kwa ekari moja? Ndiyo Almasi akamwambia kwamba mimi nafanya kwa 80,000. Mzee Bakari akacheka, akainama chini.
Alipoinuka akamwambia, kijana, umetoka mbali sana, mimi nitakupatia 70,000 kama utafanya kazi yangu, ukimaliza basi nitakupatia yote 700,000. Ndiyo kijana huyu akamwambia, sawa mzee, lakini nimefika hapa sina chakula, sina chochote. Nilikuwa naomba unionyeshe shamba, ikiwezekana nifanye kazi nianze hata leo. Basi ndipo mzee Bakari akamwambia, usijali, mimi nitakuonyeshea shamba na utaanza kazi, na nitakupa 100,000 kwa hatua ya awali iweze kukusaidia. Pia hapa nyumbani kuna kale kachumba ka nje, hivyo utakuwa unakaa hapa mpaka umalize kazi zako. Almasi akamshukuru sana mzee Bakari, akamwambia sawa. Safari ikaenda mpaka shambani, akaliona shamba. Almasi hakuwa mvivu, alikuwa ni mtu wa mashambani, alikuwa ni mtu kazi yake ni ulimaji kuanzia utoto mpaka alipofika umri huu, lakini aliamini ipo siku atafanikiwa. Safari hii mawazo ya Almasi yalikuwa ni kupata pesa na kuanza biashara. Hivyo alijua kama atalima ekari zote 10, 700,000 ingetosha kabisa kwa yeye kuanza biashara. Akafanya kazi kama kwamba ni mtu ambaye hatofanya tena. Hivyo hakuchoka, hakupumzika, alilima kweli kweli. Huwezi amini, kila siku moja Bakari alimaliza ekari moja peke yake. Mzee Bakari akaenda kijiweni akawaambia wazee wenzie, hakika nimepata mtu mkulima. Wale wakacheka, wakamwambia, anatoka wapi huyo? Wakamwambia ni Dodoma. Mgogo. Aa, labda Mkaguru. Huyo ni Mgogo. Wagogo wako vizuri kwenye kulima. Wagogo siku zote wana nguvu, hawachoki. Lakini Wagogo shida yao ni moja tu, ukiwa karibu nao basi hata kazi ikiisha wataanza kukupigia simu kukuombaomba. Basi wakacheka na utani ukawa hivyo. Siku moja usiku, katika maandalizi ya chakula, kipindi Ashura amepewa chakula aweze kwenda kuwatengea wazazi wake, basi sinia likadondoka. Yani Ashura alijikwaa na sinia likadondoka. Kudondoka, huwezi amini, mama yake alikasirika kweli kweli, akamfokea na kutoa maneno kana kwamba si yeye aliyemweka miezi 9 katika tumbo lake. Alimwambia, huna faida katika hii nyumba, wala hutaleta faida yoyote katika maisha yako, kwa sababu ni bora ungekuwa mrembo, bora ungekuwa mzuri, mi nahisi tungepata mahari, lakini wewe hapo nani atakutolea mahari? Nani atakuoa? Tazama, wewe uko tu nyumbani hapa. Tangu nimekuzaa mwanangu, sijawahi kukusikia hata mtu amekutongoza wala kusingiziwa kwamba labda kuna siku umefumaniwa na mwanaume. Kijiji kizima hakikutaki, yani maana yake hakuna mwanaume ambaye wewe anakutaka. Kwa hiyo ninachohitaji mimi, nataka uwe na akili. Unamwaga chakula, haya kiko wapi chakula? Tuletee chakula kingine. Ashura akaanza kulia na kutetemeka, akamwambia mama, sijafanya makusudi. Toka hapa, hujafanya makusudi. Hujafanya makusudi ndio nini makusudi? Na ni nani huyo makusudi? Hebu sikiliza, tunahitaji chakula, utajua utakitoa wapi, la sivyo tutakupiga usiku mzima. Baba yake akasimama, akamfuata Ashura, akamkunja kwenye kikanga chake, ndipo akamtazama kwa jicho kali sana, akamwambia, sikiliza wewe mtoto, nimekuchoka. Wewe mtoto, nimekuchoka. Kwa kuwa leo umeamua kunilaza njaa, ndiyo nimekuchoka kabisa. Yaani najuta kukuzaa wewe mtoto. Mtoto gani huna faida? Akamwachia na kwenda chumbani kwake. Mama naye akamtazama, akamwambia, hebu sikiliza Ashura, hebu fanya mpango uweze kuondoka hapa. Hebu fanya mpango uweze kupakimbia hapa, kwa sababu kwanza kijijini umekuwa huna hadhi, umekuwa hata sisi wazazi wako unatuaibisha. Sisi tumekuzaa, hatujui nini kilitokea, lakini kilema chako cha mapengo hakika kabisa kinatuboa. Kwa hivyo uwe makini sana. Umakini hauna na umekuwa umetutia hasara. Kazi yako ni kula tu hapa, alafu leo unamwaga chakula chetu. Yaani wewe mtoto, hakika hata mimi nimekuchoka. Akaingia ndani. Ashura aliketi taratibu pale pale alipokuwa amesimama. Machozi yalimiminika misili ya maji. Ashura si kwamba alikuwa akilia kwa sababu ya kumwaga chakula. Alilia kwa maneno makali ya fedheha na dharau alizopewa na wazazi wake, watu ambao waliamini watakuwa msaada na watetezi katika maisha yake, katika shida na raha. Hata kimkute nini, aliamini wao ndio watasimama na yeye bega kwa bega. Lakini Kwa upande wa wazazi hawa ni kama walimdharau Ashura, walichukulia mazoea kumsema, kumpa maneno makali. Hivyo Ashura maneno haya yakamfanya akose amani. Siku 10 zimekatika, kijana amekuja kwa mzee Bakari, amebeba jembe lake begani, amesimama. Akamwambia mzee, mimi nimemaliza kazi, hivyo nimekuja uweze kunimalizia ile amana yangu iliyobakia. Mzee Bakari akamtazama kijana akamwambia, umemaliza? Akasema ndio. Una uhakika kazi hii umeifanya katika hali nzuri? Akamwambia ndio. Basi mimi nataka nikulipe, ila nitakulipa baada kama wiki 2. Kuna hali kidogo ya matatizo yamejitokeza. Pesa fulani nilikuwa naisubiri lakini sikuipata. Naomba nikupe 200,000 hapa ili ibaki 400,000. Hivyo hiyo 400,000 nitakupatia baada ya wiki 2. Almasi akaanza kuwa mnyonge na nafsi yake ikamwambia mzee, hapana, makubaliano yetu yalikuwa nifanye kazi nimalize unigie pesa yangu. Kila mtu anafanya kazi kwa malengo babangu. Kwa hiyo mimi malengo yangu pia yako kwenye kichwa changu. Ukinipa pesa nusu nusu, nini nitafanya? Halafu mimi naishi mbali, naishi Dodoma. Hivyo siwezi kutoka Dodoma nirudi tena kudai 400,000. Ungeniambia mapema nikatafute kazi sehemu nyingine. Mzee Bakari akawaza, akamtazama. Ndipo Ashura akawa anatoka ndani. Alipotoka ndani akamtazama Ashura, akamuita Ashura. Akamwambia, kijana, nakupa binti huyu kufidia hiyo 400,000 iliyobakia. Yani manake na kuozesha binti huyu uondoke naye bure kabisa. Na hiyo 200,000 nimekupatia, mtafanya nauli ya kwenda kuanza maisha. Kwani wewe una mke? Almasi akamtazama Ashura, akamtazama mzee Bakari. Akamwambia, baba, si makubaliano yetu. Bakari akamwambia, sasa usinifundishe maisha. Wewe ni mtoto sana na kijijini kwangu ni mgeni. Na kijiji hiki uliza watu wote wakwambie mimi ni nani. Kwa hiyo usitake nikudhulumu kabisa hiyo 200,000 na nisikupe chochote. Chukua ofa hii, mchukue huyu binti, nimekupa mke. Ashura akasema, baba, mimi siko tayari kuolewa, siko tayari kuondoka na mtu. Akamwambia, kimya, hii ni bahati imetokea. Wewe unafikiri ukikaa hapa utakaa mpaka lini? Ni mwanaume gani atakutaka wewe kwenye maisha yako? Huna urembo wowote, mwanamke mwenye mapengo mazito. Maneno yale yakamwingia Almasi. Si kwamba alikuwa ana shida sana na mke, lakini baada ya kuona baba mzazi anamtolea maneno ya kejeli mtoto wake, huruma ikamjia. Almasi kidogo alikuwa na imani ya dini, hivyo aliona kwa nini binti huyu aweze kudhalilishwa. Nafsi ikamfikirisha, ikamwambia, kubali hiyo ofa, kubali, mchukue huyu binti, ondoka naye. Yawezekana ukimchukua atakusaidia katika maisha yako, lakini pia na wewe utakuwa umemsaidia katika maisha yake. Akamwambia mzee, haina neno, nipatie 200,000 na niozeshe binti yako, mimi niko tayari. Mzee akamwambia, haina haja ya kusubiri, yaani huyu binti nilikuwa ni kama miujiza tu, naomba mwanaume yote atokee, hata mwanaume wa hasara kama wewe umchukue tu muondoke. Huwezi amini, yeye Almasi ni mwanaume wa hasara. Neno hili likamuumiza tena. Akasema, sawa mzee, mimi naomba tu niozeshe. Basi hapo hapo mzee Almasi akampigia shehe imamu wa msikiti, akaja na ubani, akafungisha ndoa haraka haraka, yani ni kama ya mkeka. Hata dada zake Ashura walikuwa bado hawajarudi kutoka kwenye mashughuli yao. Ndipo jioni waliporudi wakakuta Ashura hayupo, yule mfanyakazi wao, ng'ombe, punda, yule ambaye wanamuona hachoki. Kila mtu alikuwa amemanua miguu manu, anasubiria Ashura apike, Ashura achote maji, Ashura afagie, Ashura afanye kila kitu. Siku hiyo akashangaa ukimya huko ndani. Mama kutokea akaanza kuwawashia moto. Wapumbavu wakubwa nyinyi, tangu mmerudi mmemanua manua miguu, nani atapika, nani ataosha maji? Ndipo Mwajuma, dada mkubwa wa Ashura, akashtuka, akacheka, akamtazama Mariamu mdogo wake mwingine, akamwambia, kwani Ashura yuko wapi? Wakasema Ashura ameolewa. Ameolewa? He! Wakagonga mikono kwa mshangao, wakaona Ashura ameolewa kivipi? Tumetoka asubuhi, Ashura hakuwa ana barua ya uchumba wala hakuna mwanaume aliyeleta posa. Sasa inakuwaje jioni awe ameolewa? Mama akasema, tumemwozesha kinguvu, tumemwondoa nyumbani, tumechoka kuitwa familia ya binti Mapengo. Mimi na baba yako tumeamua kumkabidhi Ashura kwa yule mkulima, hivyo tumempa yule mkulima aweze kuondoka naye, ni bora aondoke zake. Sasa Huyu dada yake Mwajuma akasema, kwa nini mnamuondoa Ashura kistaili hiyo? Nani atafanya kazi hapa nyumbani? Mama akamtazama jicho kali akamwambia, unaniuliza mimi nani atafanya kazi hapa nyumbani? Wewe una kazi gani? Kwani wewe umedhaliwa kwa jukumu gani? Au unatakiwa ufanye nini? Si mwanamke, unatakiwa upike. Sasa kama mlimfanya yule ni mtumwa wenu, mtumwa ameshauzwa, ameenda kwa mtwana mwingine. Sasa nyinyi safari hii inabidi kila mtu afanye majukumu yake. Basi mabinti hawa walichukizwa sana na kuona kwa nini Ashura ameolewa. Lakini si kwamba walichukizwa kwa sababu ya huruma, walichukizwa kwa sababu ya utu au kwa sababu ya mapenzi dhidi ya mdogo wao. No, walichukizwa kwa sababu ni nani tena mwingine ataweza kufanya kazi za nyumbani? Ni nani atakuwa house girl wao? Nani atakuwa anawafulia? Ashura pamoja na maneno yote aliyopewa hakuwa na uvivu, hakuwa na kisasi, hakuwa na kinyongo. Aliwafulia dada zake, baba yake, mama yake. Yeye alifagia nyumba nzima. Kila kitu alifanya yeye. Hivyo hawa walibweteka kabisa. Sasa wanaona wanarudi kwenye umri au kwenye majukumu ya kuishi katika maisha ya kupika, kufua, kuosha vyombo, na wao walishasahau, ingawa ni watu wa kijijini. Kwa kila mmoja alitamani mpenzi wake aje kumtolea barua amuoe mapema aondoke, kwa sababu wanajua jukumu zito linakuja. Kwa upande wa Ashura, kipindi wako njiani na Almasi, Almasi akasimama akamwambia Ashura njoo. Wakakaa kwenye kivuli wakawa wanawaza. Sasa Ashura akamwambia Almasi, vipi, unawaza nini? Akamwambia, nawaza kwa sababu nimefanya maamuzi ambayo sikuyatarajia, lakini nimefanya kwa ajili yako wewe, kutokana nimeona maneno unayopewa pale hayastahili kupewa mtoto mzuri kama wewe. Sikiliza Ashura, mimi ni maskini sana. Hata huko ninapoishi kijijini kwetu tunaishi tu katika kijumba cha familia, tena ni cha udongo. Halafu bibi yangu ni mchawi kweli kweli. Nawaza nikifika pale na kuongeza mzigo mwingine itakuwaje? Hivyo hapa natafakari kama tubadilishe safari. Hii 200,000 niliyopewa nataka twende Dar. Twende Dar tukaanze maisha upya. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, na nimekuchukua kwa moyo mmoja na nakuheshimu kama mke wangu. Ashura akamtazama Almasi akamwambia, sikiliza, mimi sikufahamu, hunifahamu. Sikujua kama utakuwa mume wangu, lakini hata mimi nahisi amani kwa sababu nimeishi kwa kukulia kwenye mateso. Nahisi kama wewe pia utanitesa, lakini hata kama utanitesa yatakuwa mateso mapya, mateso mengine. Yale ya zamani ya kijijini kwetu nataka niyasahau kidogo. Nataka niende kuishi mbali ambako sina ndugu, sina watu niliokuwa nao wanaonifahamu. Huenda nikapata heshima mtaani. Basi Almasi akamtazama Ashura akamwambia, anyway, usijali. Sisi wote ni wahanga, sisi wote ni maskini, sisi wote ni watu tuliotelekezwa na kutengwa na wazazi wetu. Mungu ametukutanisha kwa sababu historia zetu zinafanana. Yawezekana Mungu ametuandalia kitu kikubwa zaidi. Huwezi amini, wakapiana faraja, wakatabasamu, wakanyanyuka, wakaelekea mpaka kwenye kituo cha mabasi. Kufika pale wakakutana na kosta inayotoka Mkata kuja Dar es Salaam. Basi wakaingia kwenye hiyo kosta na safari yao ya kuja Dar ikaanzia hapo. Lakini hawakujua Dar watalala wapi, watakula wapi, watafikia wapi. Waliamini kwamba yote yatakuwa sawa tu. Yeye Almasi aliona kwamba hiyo pesa iliyobakia atapata chumba hata cha 20,000 kwa miezi mitatu, wataanza kulala chini, halafu mengine yataendelea. Je, ni nini kitatokea katika sehemu ya pili?